Administration has announced that a field hospital for Americans exposed to Ebola in the region will be ready in Laikipia today. The facility, located at Laikipia Air Base in Nanyuki, will begin with 50 beds and will be staffed by American medical personnel. But the announcement has sparked sharp opposition from residents of Laikipia, who have strongly rejected the construction of the Ebola quarantine center inside the airbase. Speaking in Nanyuki, locals expressed deep concern over their safety and that of their families, noting that children study within the area and could be at risk in the event of an outbreak. Residents further claimed that there was no public consultation before the project began, insisting the government should have engaged them before making such a critical decision. They have now moved to stage protest until the facility is completely removed from Nanyuki.
Hiyo vicinity pia tuko na watoto bado shule watoto wanasomea huko, pia tuko na environment ambayo iko around, na serikali ilikuwa inafaa at least iulize, ifanye public participation, ndio iulize wananchi wa Laikipia kama wako tayari kuhost, because hiyo ndio sheria na hiyo ndio inafaa kufuatwa so that kila mtu ako comfortable na hiyo kitu ikiwa set up hapo. Kuna maswali mingi sana surrounding hiyo kitu kukuwa set up hapa Laikipia, kwa sababu hata even how will the county government collaborate na national government in regard to that? How will the people wa Laikipia East na Nanyuki town wata interact na how? Hata ni risk. How are they wata manage aje risk yenye ita come up na kuwa Laikipia tumehost hiyo quarantine hapa? Serikali iko prepared aje kuhakikisha kwamba hizo vitu venye ile ita manage hizo vitu. Hizo ni vitu zilikuwa nafaa tuulizane maswali hiyo kwanza, hata before serikali iendelee na iamue kwa kuagree na hiyo package. Na hata hatuna uhakika pia hata hiyo kitu ikikuwa set up hapa itasaidia wananchi wa Laikipia. Tunaona ni wazungu tu wanakuja huko wanaweka vitu zao huko wana set up hapo. Is it also for the benefit of the people of Kenya ama is also the pressure international community? So hizo ndizo maswali tusikimbilie kila kitu tukipatiwa kwa meza, tuhakikishe kwamba tunaangalia hiyo kitu mzuri na tuendelee na tunaona iko na umuhimu gani. Kama sisi watu wa Laikipia, na mimi kama kiongozi mmoja wa Laikipia, mimi sioni hiyo kitu ilikuwa inafaa kuanzishwa kabla conversation ama kuongea, kufanya public participation, watu wasikizane, tuone serikali imejipanga aje, serikali ya county itakuwa involved aje, hospitali itakuwa involved aje, na wananchi watakuwa involved aje kwa hiyo kitu yote. So.
Fear continues.